Lakini pia kulikuwa na tatizo katika soko la Rebu. Pale kulikuwa wafanyabiashara wamefukuzwa pale, na mtu amekuja amefukuza wafanyabiashara wanalia. Nilikuja nikafanya mkutano pale, kweli si kweli? Na nikawaahidi kwamba nitahakikisha mgogoro huu unatatuliwa. Leo hii ukienda pale Rebu, wafanyabiashara wanafanya biashara bila tatizo lolote, na eneo limebaki mali ya umma kwa ajili ya watu wa Tarime, na tunaendelea kufanya kazi. CCM oye! Hii yote ni kazi nzuri ambayo mliifanya kumchagua Michael Kembaki pamoja na timu hii iliyoko mbele yetu hapa, kwa kushirikiana na nyinyi ambao mmefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba CCM inapata ushindi. Kule Kibaga kulikuwa na shida, wachimbaji wadogo walikuwa wanapata shida kweli kweli. Siku ya kuuza yale mawe ilikuwa wanapata mawe unafungia, wakati mwingine wiki moja hadi wiki mbili. Nilihakikisha kwamba nasimama kidete kuwatetea wachimbaji wale, na leo mambo yamebadilika, mambo yameenda vizuri, na hata ile kodi ya kutosa mara mbili sasa haipo tena, na wachimbaji wanaendelea kufanya kazi vizuri. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Na mimi ni miongoni mwa watu ambao nasema hivi, nataka serikali isaidie wachimbaji wadogo wachimbe ili kupata kipato wao wenyewe. Hawa wawekezaji wanaitwa Barrick Gold Mine ambao wananyemelea jimbo langu kule Kibaga, ninge waende pole pole ili badala yake serikali iwezeshe wananchi wa Kibaga na wachimbaji wadogo waweze kuchimba madini pale Kibaga. Na huu ndio msimamo wangu kwamba tunataka watu wa Kibaga, maana tunajua kazi kubwa ambayo wanaifanya kuhakikisha kwamba watu wengi katika mji wetu wanategemea ule mgodi. Leo hii ukichukuliwa na wale wakaja, naamini kwamba bila shaka tunaweza tukapata mambo ambayo sio mzuri na ambayo yameweza kutatuliwa kwa vijana wetu kujiajiri katika mgodi ule na mambo yanaenda vizuri. CCM oye! CCM oye! Lakini vile vile mnakumbuka ndugu zangu, katika mji wetu wa Tarime wakati nimeingia, shule nyingi zilikuwa zinasoma kwa zamu. Kama mkirejea hotuba zangu wakati naomba kura, nilikuwa nasema lazima watoto wetu wasome bila kusoma kwa zamu. Mmesikiliza alivyoeleza msimuliaji, tatizo hilo limetatuliwa kwa 80%. Na sasa tulikuwa tuna mkakati wa kuhakikisha kwamba tunatengeneza madawati ya kutosha ili watoto wetu wakae na wasome katika mazingira rafiki. Mimi katika kipindi changu cha ubunge nimetengeneza zaidi ya madawati 1600 kwa kusaidiana na wadau. Niliomba fedha NSSF wa kutusaidia fedha ya kutengeneza madawati. Niliomba mfuko wa PSSF wakatusaidia fedha ya kutengeneza madawati. Niliomba mfuko wa WCF wakatupa fedha ya kutengeneza madawati. Lakini pia katika mfuko wa jimbo ambao mimi ni mwenyekiti, tumetengeneza madawati na madawati haya tumeweza kuyapeleka katika shule zetu za msingi. Hii yote ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma katika mazingira rafiki, maana ninaamini elimu ndiyo ufunguo wa maisha.